Mheshimiwa kutoka Murang'a, mama wa nguvu zaidi, Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege.
Asanteni sana watu wa Vihiga, hamjambo? Hebu mnisalimie hivi, hamjambo? Mlembe mwesi, mlembe handi. Hapa vile nimekaa nimeona ni kama naweza toka na jamaa mmoja, eh? Lakini kwanza nataka mchukue hii namba yangu haraka ili tuongee kwa simu. Ni 07 0722 Baba the fifth. Sawa sawa. Unajua wenzangu wamezungumza, si ndio? Tunasema mwene macho hambiwi. Nyinyi mmeona ile kazi tumefanya after the handshake. Sawa sawa. Sisi tumekuwa njia ya watu wa Mlima Kenya na watu wengine hapo ambao tuliaminia tutaenda katika safari moja. Lakini saa zile walikuja kwenye serikali, vile walipewa viti walijigawia wao wenyewe. Si mnawajua? Wakapewa kazi na mdosi wangu, tukaambiwa kwanza tusifanye siasa, tusaidie Wakenya. Lakini wao wakaamua kila siku wanaenda kwa barabara kufanya campaign ya 2022. Wakamwachia Uhuru Muigai Kenyatta kazi peke yake. Mpaka sasa akaanza kutafuta nani anaweza msaidia. Yule ambaye ametusaidia kutoka 2017 mpaka leo 2022 ni Raila Amolo. Nilisikia juzi wakisema ati walikuwa na agenda na hazijafanyika. Nataka niwaambie ile agenda walisema ya UHC, tumefanya kazi na timu ya handshake, na leo hii Wakenya wako na UHC na wapata matibabu bila malipo. Mama wangu amewaambia hapa kuna Linda Mama, sawa sawa. Sasa wewe mama ukiwa na hiyo kadi ya NHIF, ukienda kwenye hospitali hakuna malipo. Sasa vijana, kazi ni kwenu, sawa sawa. Lakini nimesema kifika tarehe 9 kwanza tuchukue kura. Mumechukua kura? Iko kwa mfuko? Mwenye kwa na kura yake anionyeshe hapa hivi nione. Mnajua kule Central nimesikia wengine wakisema hapa tuliwaibia. Kuna kaukweli kidogo, lakini mjue kama tulijua kuiba, si hata hii tutafanya nini? Alafu kwani wanafikiria wao ndio wajanja, lakini sisi tuko na watu, na baba ametembea kwa watu, na baba amekuwa the people's project, na tunataka kuwa the people's president, si ndio? Kwa hivyo mimi ningewaomba wale hawajachukua kura, kwa sababu bado zinaendelea kuchukuliwa, muzichukue ili mkuwe na numbers. Tarehe 9 mwezi wa 8 tuamke asubuhi na mapema. Na wamama nilisema hiyo siku tukiamka, wazee hiyo siku mtusamehee, hii maneno ingine tutafunga sava mpaka baba akuwe the fifth president of Republic of Kenya. Mumekubaliana na mimi? Mumekubaliana na mimi? Tumesema wakati ni sasa, si ndio? Wakati ni, na kama sio sasa ni sasa. Mungu awabariki sana. Wangapi tutaenda nao Murang'a wanitume salamu huko? Wangapi wananituma salamu za Uhuru Muigai wa Kenyatta? Wangapi hapa wanasema baba will be the fifth president of Republic of Kenya? Tuone kwa mkono. Mungu awabariki sana. Asanteni. Sasa nataka tuende kule Umasaini. Unajua hata vile kumefanywa resignation. Pole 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 pole. Nimeona kuna kamrembo hapa wewe nimekuona. Unione kando. Aya, sikizeni DJ kidogo. Mkiangalia ile timu imekuja hapa, hapa kuna the face of Kenya, si ndio? Hata resignation wale wameenda ma ministers na CASs, you can see the face of Kenya. Lakini ile side nyingine ni kabila moja tu ambao wanataka kujitenga. Kwa hivyo on behalf ya Wamasai tuko na seneta kijana ambaye ni kijana smart anaitwa Ole Kina. Tumkaribishe kwa makofi.